Residents of Nyakondo, Tageche, Kiburu and Kigongo beaches in Nyatike sub-county want the national government through the Kenya Wildlife Service to compensate them after hippopotamus continue to cause the deaths and destruction of their crops. The residents, led by Muhuru Bay member of the county assembly, Ivron Maira, said hippos have recently killed 2 people and several others. The ward representative says more people could be killed if nothing was done to correct the situation.
Hiyo ni mguu moja.
Ok gochna bang'e pod ane atimo tich moro ka matin. Hippopotamus wanakula watu wetu. Sasa wanakula mashamba, wanakula nini. Sasa watu wanaishi na maovu mengi kabisa. So I am really asking the government of KWS to come out and strongly compensate these people, because if this thing happens somewhere else, we do hear a lot of people are being compensated. And I fail to understand why Muhurians cannot get such a treatment.
Walienda ziwani wawili, walikuwa kwa boti moja. Sasa ilikuwa mchana, ni kwa vile walikutana na kiboko pale ziwani, na hao kiboko walikuwa watatu. Walikuwa wanafukuza, wakaenda, wakaenda, wakajaribu kuwasaidia. Hakuna hata ile boti yenye ilikuwa inaweza kutoka hapa chini kwenda kuwasaidia kwa sababu vilikuwa very cruel.
Wanakuja mpaka huko kwa boma. Saa zingine wanakuja wanasumbua hata ng'ombe huko nyumbani.